Mtizamaji wa MSN Tanzania, tuko Hazina. Hazina ni Dodoma. Huu ni mtaa lakini iko ofisi ya Wizara ya Fedha, na hapa kuna kijiwe cha wanetu. Hiki ni kijiwe cha bodaboda, lakini kama unavyojua mpira ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi. Kama unavyoona wamedamshi wako na jezi zao na wengine wako na jezi ambazo huwezi kujua ni za wapi, maana zingine ni za Sauzi. Sasa Sauzi hapa pia ipo. Niko na brother, tujalie majina yako.
Mimi naitwa Abduli Rajabu Lombwe, ni bodaboda wa hapa Hazina.
Ni shabiki wa Simba?
Mzee, shabiki wa Simba hivi babu.
Hivi kumbe ni Yanga hii. Bwana wewe.
Yanga. Kindaki ndaki.
Okay. Leo mnacheza. Mko kiwanjani. Mko na Mwarabu anaitwa MC Alger. Hebu tuambie kwanza mnatokaje?
Ni kupigwa tu.
Mwarabu au Yanga?
Mwarabu mzee. Nyumbani Mwarabu anapigwa.
Anapigwa. Anapiga goli ngapi?
Leo tunampiga goli 2 pale kwa Mkapa pale. Goli 2 tu.
Nipe anayefunga hizo
Hapo mzee Mzize.
Clement.
Aziz Ki ndani.
Aziz Ki ndani. Kwa nini Aziz Ki na Mzize?
Wale ni watu kidogo wako shapu. Si unajua? Yaani wakijichanganya tu. Si unajua mzee wa mashuti ya mbali sasa hivi Mzize. Afu Aziz Ki nayo ukijichanganya mashuti ya mbali anakupa. Kwa sababu wale watakuwa wanajilinda.
Hivi Clement Mzize mashuti ya mbali inaweza kuwa ni kwa sababu ya hate yake au mazoezi?
Kile ni kipaji na mazoezi na hate yake. Ana nguvu sana yule jamaa. Yule jamaa ana nguvu.
Young Africa mara ya mwisho kwenye mchezo ilicheza na CR Belouizdad ikashinda goli 4. Kwa nini leo ishinde goli 2?
Kutokana na mpinzani wetu naye anaweza kujilinda. Yaani yule leo atakuja kwa sababu ya kujilinda. Atajilinda sana. Sasa kama atajilinda sana kumfunga magoli mengi inakuwa ngumu. Lakini akisema afunguke, anakula zile 4 Au zaidi akisema afunguke.
au zaidi.
Lakini najua atakaa sana nyuma atatafuta draw. Sasa baada ya kutafuta draw si ndio tunapiga yale mashuti ya mbali ya Mzize au Aziz Ki.
Hao tuliowataja sio namba 9 pase. Inamaanisha huamini strikers wako kwa maana ya Dube lakini Kennedy Musonda.
Sisi mfumo wetu wa Yanga yoyote anafunga.
Hamna mfumo wa timu hiyo blaza.
Kweli bro.
Wapi?
Ndio nakwambia, nakataka ujue yoyote anafunga, ndio maana juzi ile Aziz Ki kafunga mpiga.
Si ndio wanawasaidia shughuli maforward wamechemka wamesimama kama milingoti.
Sio hivyo. Wale wote wanapambania kitu kimoja.
Kweli?
Wale wote wanapambania kitu kimoja. Kwa hiyo atakayefunga yote sawa tu.
Dube anakimbia kama mlenda mjomba.
Hamna mzee. Yule yule anawachanganya changanya, mkimkaba yule mkimwacha Azizi anapiga mambo.
Tuanze na Musonda au tuanze na Dube?
Tuanze na Dube.
Yaani Musonda mmemkatia tamaa kabisa wananchi.
Tujamkatia tamaa, tujamkatia tamaa.
Nasikia dirisha kubwa atoboi.
Hamna, mambo umesikia wapi mzee?
Wanasema?
Mpaka uone. Mpaka uone. Hayo mambo ya kusema achana nayo.
Pale katikati wako viungo wengi sana. Yuko Duke Abuya, yuko Khalid Aucho, lakini yuko Jonas Gerard Mkude, nungu nungu huyo. Lakini yuko mtu anaitwa Mudathir Yahaya. Babu Kajo hatujamsahau. Tuondoke na nani leo, watu wawili tu kati yao?
Kawaida Aucho.
Khalid Aucho.
Aucho pale akae. Likitokea la kutokea ataingia huyo ulomsema, lakini kwanza akae Aucho.
Kumbuka Aucho aliumia mechi iliyopita. Huenda leo labda akawa bado hajalikava vizuri.
Kwa hilo basi akae Abuya.
Duke Abuya.
Lakini kama Aucho yuko fresh akae Aucho.
Mzungumzie kidogo Aucho kwa experience yako na Young Africa. Unahisi ni mchezaji mwenye thamani gani ndani ya kikosi cha Young Africa?
Ana thamani kubwa sana. Mimi ana thamani kubwa kwa upande wangu, lakini naendelea tu, naomba tu Mungu aendelee kuwepo, JSM ambakishe. Ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga.
Mbona mnasema amezeeka tena muhimu?
Uzee mzee unaona, unaona mpira unauchezwa lakini.
Mimi naona jamaa lina ubonda.
Na akiwa yupo na unaona.
Walikuwa wamechoka wale bwana.
Hamna. Hamna. Ujue Yanga sio kama tulifungwa zile mechi tuliofungwa, sio kama timu zilikuwa kali sana, ila kwa matatizo yetu wenyewe ndio walifanya tufungwe, lakini timu ile ni nzuri.
Ndio matatizo ambayo mheshimiwa mmoja alisema kwamba jamaa alipiga mtungi wa 800,000.
Hamna. Matatizo tu ya timu. Unajua makocha kuna muda wanataka ule ufalme, utafikiri wao ndio wanaotoa wanawapa wachezaji mishahara. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo vimechangia.
Sead Ramovic ana wasaidizi hawa wawili, makocha wasaidizi wawili, sio? Kwa hivi karibuni Young Africa sijaona. Hamumwamini nini jamaa yule?
Yule? Sisi tunamwamini, ndio maana tumempa timu.
Ananikatisha tamaa.
Hamna mzee, sio mzee, gusa achia twende kwao uione baba.
Sasa ile si Gamondi aliiacha ile.
Hamna, Gamondi ile hajaiacha.
Sio wa kweli. Gamondi alikuwa anafumua watu nyingi tu.
Hajaiacha. Alikuwa anawafumua watu nyingi, lakini ndo hapo sasa kaja akataka ufalme sasa nje ya makubaliano, ndo hicho.
Hivi unaamini kwamba kwenye timu huwa kuna kipindi cha mpito?
Naamini.
Na kipindi cha mpito kinakuja na kuondoka?
Ni kweli.
Kwa nini hamkumwacha Gamondi kama mnaamini kuna kipindi cha mpito?
Ujue blaza, sisi washabiki tunaongea tu huku lakini wale wanaolipa mishahara au makocha ndo wanajua. Sisi huku tunaongea ongea, wenyewe ndo wanajua huyu alikuwa na matatizo gani, kwa sababu huwezi ukamleta mtu ukampa hela ukamuondoa ondoa tu ukamkatisha mkataba wakati anafanya vizuri, haiwezekani. Kwa hiyo wale wenyewe ndo wanajua huyu alikuwa na shida gani, ndio mpaka wakamuondoa.
Hivi hichi kijiwe chenu kina mashabiki wa Yanga tupu?
Wa Simba wapo, sema wamejificha, wanaona aibu, yule kule mwingine yule.
Yule.
Wa Simba wapo. Wao Simba.
Yule bwana Mamelodi bwana.
Hamna, huyu Simba, huyu Simba. Hapa mwamba niko mwenyewe tunawakimbiza kweli.
I say.
Mwingine
Waonyeshe bwana, wako kumbe na wana Simba bwana.
wana Simba wapo.
Wapo bwana.
Wapo.
Alafu wamevaa jezi wakati shughuli ya leo si yao.
Ndio hivyo wanatusupport support.
Hivi wanawasupport au wanaombea njaa?
Wanatuombea njaa. Wewe ngoja mpira uishe uje tena.
Na unajua wamesemaje mashabiki wa Simba? Wamesema eti wanaenda kwa sababu kesho wao sio waendi. Kwa leo wanaenda kusupport timu yao leo. Sasa si ni timu gani?
Support timu yao, yani kiukweli hao wanaipenda Yanga, ila ndio ile. So wanapenda ile gusa achia, wanataka wakaione.
Wataka wakaione.
Yani sio kama eti yani iko ndio kigezo cha kuendea.
Wana enjoy burudani.
Yani iko ndio kigezo wajifanya, oh sisi hatuendi, ngoja tuende huku. Sio mbaya, hawa watani zetu, ache kuja kutunga mkono. Alikuwa anawafumua watu nyingi, lakini ndo hapo sasa kaja akataka ufalme sasa nje ya makubaliano, ndo hicho.
Hivi unaamini kwamba kwenye timu huwa kuna kipindi cha mpito?
Naamini.
Na kipindi cha mpito kinakuja na kuondoka?
Ni kweli.
Kwa nini hamkumwacha Gamondi kama mnaamini kuna kipindi cha mpito?
Ujue blaza, sisi washabiki tunaongea tu huku lakini wale wanaolipa mishahara au makocha ndo wanajua. Sisi huku tunaongea ongea, wenyewe ndo wanajua huyu alikuwa na matatizo gani, kwa sababu huwezi ukamleta mtu ukampa hela ukamuondoa ondoa tu ukamkatisha mkataba wakati anafanya vizuri, haiwezekani. Kwa hiyo wale wenyewe ndo wanajua huyu alikuwa na shida gani, ndio mpaka wakamuondoa.
Hivi hichi kijiwe chenu kina mashabiki wa Yanga tupu?
Wa Simba wapo, sema wamejificha, wanaona aibu, yule kule mwingine yule.
Yule.
Wa Simba wapo. Wao Simba.
Yule bwana Mamelodi bwana.
Hamna, huyu Simba, huyu Simba. Hapa mwamba niko mwenyewe tunawakimbiza kweli.
I say.
Mwingine
Waonyeshe bwana, wako kumbe na wana Simba bwana.
wana Simba wapo.
Wapo bwana.
Wapo.
Alafu wamevaa jezi wakati shughuli ya leo si yao.
Ndio hivyo wanatusupport support.
Hivi wanawasupport au wanaombea njaa?
Wanatuombea njaa. Wewe ngoja mpira uishe uje tena.
Na unajua wamesemaje mashabiki wa Simba? Wamesema eti wanaenda kwa sababu kesho wao sio waendi. Kwa leo wanaenda kusupport timu yao leo. Sasa si ni timu gani?
Support timu yao, yani kiukweli hao wanaipenda Yanga, ila ndio ile. So wanapenda ile gusa achia, wanataka wakaione.
Wataka wakaione.
Yani sio kama eti yani iko ndio kigezo cha kuendea.
Wana enjoy burudani.
Yani iko ndio kigezo wajifanya, oh sisi hatuendi, ngoja tuende huku. Sio mbaya, hawa watani zetu, ache kuja kutunga mkono.